Kwingineko, wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Busia wamewataka viongozi kuwakwamua kutoka kwa mashirika ya mikopo ya pikipiki, wakisema kwamba wananyanyaswa kwa kuwalipiza pesa nyingi kama riba baada ya kuchukua pikipiki hizo kwa mikopo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao wa eneo la Kakemer Teso Kaskazini, Levi Ipate, wanasema kwamba wanalazimika kukopa pikipiki hizo kutokana na hali ngumu ya maisha, akisema kwamba vijana wengi wasio na ajira wameathirika pakubwa, kwani riba hiyo inawafanya kuuza mashamba ili kulipa mikopo yao. Wakizungumza katika hafla ya kupokezwa hundi za ruzuku kwa vikundi mbalimbali, wahudumu hao wa bodaboda wameiomba serikali kuwapiga jeki kupitia kwa mikopo ya riba ya chini. Kaunti ya Busia ina wahudumu bodaboda takriban 40,000.
Inafaa tunalipa shilingi 500 kwa siku, lakini vile mama ametushika hivi, natumai ya kwamba ile kidogo ametupa tutazidi kwenda kuweka kwa akiba zetu, ili sisi wenyewe tupate kuchukua pikipiki kwa hiyo kikundi chetu kufuatana na hiyo pesa ametupa.
Mara kwa mara sisi ni watu ambao tunakopa mapikipiki, na ikifika mahali tunapata arrears, ikifika shilingi 7,000 tunanyang'anywa pikipiki. Inakulazimu unaenda unafanya biashara ingine tofauti ili upate pesa ili ulipe hiyo deni. Wakati tunachukua hizo pikipiki, wanakuja wanatuongelesha kwa mioyo mzuri sana, lakini ikifika mahali tunaanza kuharasiwa.
Hawa ndio vijana inatakana Kenya hii tuwasaidie sana, kwa sababu hawana kazi ingine, mapato yao wanapata hapo, na watoto wanasoma, wake wao wanahitaji nyumbani kukula kupitia kwa hiyo kazi.
Spare parts ya motorcycles ikuwe chini so that hata wakichukua loan au wenye wako chini zaidi ndio wasifaidishe wa juu. Unajua hii the way tax imewekwa kwa motorcycle spare parts imewekwa juu, na ule mwenye kuuza ndio anafaidika pekee, lakini mwenye kununua analia.